Mwanangu Makoo.
Naam mama.
Nimekuita hapa. Kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani mama hicho?
Mwanangu, hiyo mienendo yako usicheze mbali. Ukitembea uwe mtaa huu na kijiji hichi hichi, kiambo hichi hichi, usije ukavuka mwanangu zaidi ya huko, kwa sababu dunia mwanangu sasa hivi haiaminiki, imani hamna mwanangu. Kwa hiyo uweko hapa hapa, mchezo wako uwe hapa hapa.
Unajua mama, unanishangaza kwa sababu mama, mimi ni kijana wa kijiji hiki hiki, sasa nimekulia hapa. Sasa iweje leo mama wewe unaniambia kwamba nisitembee, niwe hapa hapa ndani ya nyumba? Sikatai, lakini sasa mama, marafiki zangu watanichukuliaje? Hatuniona kijiweni, mimi niko ndani. Sasa mama, hii inakuwaje kwa mtoto wa kiume? Ni haki kweli hii mama? Kuna nini hapa au kuna kitu unanificha mama?
Mwanangu, ni bora wale marafiki zako au ni bora mimi niliyekukataza kama usitembee mbali na hapa eh? Mimi ni mtu mzima, kipo nilichokiona mbali na hapo. Ushasikia mwanangu? Sasa kukukataza we mwanangu kwa usalama wako si vibaya. Napenda tu uwepo hapa nyumbani, wala usiwe kinyume na huko mbali unakotaka.
Haina shida mamangu, kwa ajili wewe ni mamangu na nakupenda sana, sina mama zaidi yako. Kwa hiyo haina budi mimi kukubali unachotaka mama, mimi nitakifanya kwa ajili yako, nitabaki nyumbani.
Ni kweli mwanangu, ukiangalia nyinyi ni mazao wawili kama mboni ya macho eh? Sipendi muwe mbali.
Mama, unaposema hivyo unataka kumkufuru Mungu, kwa sababu Mungu ndo kakujalia wewe kuzaa hawa watoto wawili. Sasa iweje unataka kusema kwamba unataka kumlaumu Mungu? Kikubwa tu ni kumuomba dua, sisi watoto wako tuwe hai na tusurvive. Hicho ndio kikubwa tu mamangu, lakini haina shida, mimi nitakubali kwa ajili ni mamangu, nimelizia. Sawa mama?
Asante mwanangu, nashukuru kwa hili.
Haina shida mamangu, mimi niko hapa.
Nakupendeni sana wanangu, napenda tu muwe karibu na mimi.
Mimi pia Nakupenda sana mamangu, nitakaa kwa ajili yako.
Haya, asante.